Na mtazamaji, leo hii mahakama imeweza kwenda kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kumwomba IG Douglas Kanja aweze kuweka maafisa wa polisi katika jiji kuu la Nairobi CBD ili waweze kuzuia waandamanaji kuandamana kwa ajili ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, ila mahakama imeweza kutoa uamuzi ya kwamba Douglas Kanja asiweze kuchukua hatua hiyo ya kuweka maafisa wa polisi CBD jijini Nairobi kwa ajili ya kuzuia waandamanaji wa vijana wa Gen Z kuendelea kutangaza maombi yao na mapendekezo kwa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, huku ikienda kinyume kabisa na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wa serikali Kenya Kwanza waliweza kupanga ya kwamba katika jiji kuu la Nairobi leo hii hakutaweza kufanyika maandamano, ila kutokana na agizo lililoweza kutolewa na Mahakama Kuu, maafisa wa polisi wameweza kulazimika kuondoka katika vituo ambavyo waliweza kuwekwa na IG Douglas Kanja kwa ajili ya kudhibiti waandamanaji wote wale ambao wataweza kuanza maandamano ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza hadi eneo la Uhuru Park, jambo ambalo halijaweza kutokea pia kutokana na hatua ya vyombo vya habari nchini Kenya kunyimwa ruhusa ya kupeperusha taarifa za maandamano ya Gen Z